Siku ya jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimetoa taarifa kuhusiana na hali ya Sugu namna ambavyo ilivyo, lakini kila mmoja alikuwa anaweza kutoa maoni yake na kusema kwamba hicho ambacho amekifanya jeshi la polisi kwa kupitia kwa ofisa huyo ambaye alikuwa anawashikilia ikawa ni kitu ambacho si cha kiungwana, huku watu wakiendelea kusema kwamba kwa nini kila siku ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna nini ambacho kinajificha hapa nyuma ya pazia? Lakini kupitia kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa alizungumza kwamba Chadema ni chama kikuu cha upinzani, kwa hiyo wanalazimika kuona wakiyapitia hayo yote. Lakini akaenda mbali zaidi akasema kukiwa kuna mti ambao umesimama alafu watoto wanaupiga mawe, ndivyo tafsiri ya kwamba Chadema kimekuwa kiingia kwenye changamoto kwa kila wakati, akiwa anamaanisha kwamba mti wenye matunda ndio ambao huwa unapigwa mawe. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo na watu ambavyo wamekuwa wakielewa kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, walio wengi wakisema kwamba chama hicho kimejifia. Kwa hiyo namna ambavyo serikali imekuwa ikiendelea kuzuia mikutano yake ama kuweza kuwakamata baadhi ya viongozi, ndipo ambavyo wanaweza kukiendelea kukiinua taratibu na kikarudi katika harakati zake. Sasa hii imekuwa ni mara baada ya kuweza kuona baadhi ya viongozi waliweza kukamatwa Agasti 11 na Agasti 12 mara baada ya kuonekana walikuja katika jiji la Mbeya kwa ajili ya kuweza kufanya kongamano la vijana ambalo lilikuwa linafanyika siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, siku ya vijana duniani. Wao kama Chadema kupitia baraza la vijana Bavicha walikuwa wanaweza kufanya kongamano hilo ambalo lilikuwa limetangazwa rasmi kufanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe katika jiji la Mbeya. Yale yaliyotokea ndivyo hivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Sasa mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katibu mkuu John Mnyika, ambaye yeye alieleza siku ya jana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimewakuta akiwa yeye pamoja na Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu mara baada ya kuweza kupelekwa katika vituo mbalimbali ikiwemo kituo cha Njombe na kituo cha Iringa pale ambapo anasema kwamba Sugu alikuwa katika hali mbaya kweli kweli, na moja kati ya hatua ambazo walikuwa wanazipiga ni pale ambapo alikuwa anaona ndugu yake Sugu akiwa na hema kwa shida kweli kweli, lakini pia akiwa katika hali mbaya ambayo ingepelekea umauti. Na Mnyika anasema kwamba Sugu alipigwa kweli kweli na ilifikia hatua Sugu akaamua kushindwa hadi kuhema kwa sababu hali yake ilizidi kuwa mbaya. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, Sugu yeye aliweza kumuuliza Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tumefikia hapa. Hilo ndio neno ambalo alikuwa ameliuliza Sugu. Sasa hii leo pia nakuletea story hizi hizi za Sugu mara baada ya ujumbe wa balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Battle aliyouchapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X kutokana na kupigwa na polisi kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu hivi karibuni. Yeye aliandika hivi, anasema nimezungumza na rafiki yangu Sugu ambaye anaendelea kupona kutokana na majeraha aliyoyapata alipokuwa akitekeleza haki zake za kidemokrasia. Kipigo alichopata akiwa kizuizini hakikubaliki kabisa. Ninalaani shambulizi hili la kikatili na ninaomba serikali ya Tanzania kusimamia katiba yake na kuhakikisha kuwa kuna nafasi ya wazi ya kisiasa ambapo kuna uhuru wa sauti zote. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameyazungumza balozi wa Marekani nchini Tanzania Battle mara baada ya kuonekana kwamba amechukizwa na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, huku ikionekana kwamba Sugu yeye ameweza kulazwa katika hospitali ya kule Dar es Salaam. Sasa komenti za walio wengi wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema tuna appreciate sana wito wao, lakini tunawaachie tumalize mambo yetu kivyetu, tuna sehemu ya kutoa maoni, tunaweza tukatoa na yakafanyiwa kazi tukasolve wenyewe. Anasema huyo ndiye aliyeamrisha kupitia kibaraka wake mtiwe adabu kama wafuasi wake wa Kenya baada ya Uingereza kutoa amri kwa kibaraka wake Ruto awakamate miguu au awaue waandamanaji walioanza kwa mtindo wa ongezeko la kodi na sasa kuondosha serikali ya Mwingereza ndani ya Kenya.
Mwingine anasema huyu balozi wa Marekani anawasemea Wamarekani wanaoishi Tanzania au wapinzani. Mwingine anasema real ni haikubariki, lakini wazungu wametuachia kesi inayoianza wenyewe. Mmetufundisha siasa kweli na mkaamini tunaweza weusi kujiongoza na mkakabidhi siri za kulinda viongozi kwa bunduki na mfumo wa mawasiliano. Ona sasa wametugeuka kwa kututesa, utafikiri sisi sio wazao wa nchi hii. Mwingine anasema aje apambane na polisi, maana yeye anajua kuongea sana. Mwingine anasema Rais Samia Suluhu Hassan, mama hii piga piga haifai kweli, akamatwe kuliko kuumizwa watu, dunia tunapita mama. Mwingine anasema hivi, kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za kimataifa hakuna hukumu nyingine ya kuwajibisha mahadhimu zaidi ya kulaani. Naona kila mtu analaani, wapinzani wanalaani, wanaharakati wanalaani, hata wakoloni na wao wanalaani. Unadhani dhuluma itaisha kwa kulani? Mwingine anasema wao walipata katiba gani? Mwingine anasema sasa hapa anaongea kama balozi au rafiki. Mwingine anasema umempa shingapi mkono wa pole mkuu? Mwingine anasema acheni kuwapa fedha, mkiacha kuwapa fedha hawatanunua hizo gari za maji ya kuwasha, fimbo za umeme na mabomu ya machozi kwa ajili ya kuwapiga wapinzani. Mwingine anasema nyie mlitaka kumtoa roho Trump ndio itabadilika kwa hapa Tanzania. Mwingine anasema hao nao wamezidi sasa. Mwingine anasema kwamba lakini inabadilika kuwa watoto wa mama kule Palestina na mabomu yenu. Mwingine anasema yule USA anashangaa Sugu na wenzake kushikwa, na huku kuna nchi inaitwa watu kila siku na mamia ya watu wanakufa pale Gaza na Ukraine, anaenda miaka kashindwa kuzuia mauaji ya kinyama Israeli. Ifanye leo watu wamewajibishwa kwa mkono wa sheria, mnakuja kubwabwaja. Mwingine anasema USA na nani? Kwani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninyi wa Tanzania na wa Afrika mbona hatujawahi kuwaona mkikosoa USA zaidi ya kila jambo mnapiga makofi mpaka ushoga ni kwa sababu mna vijisenti vyenu vinapokea mishahara kutokea nje. Kwa hiyo hayo ndio maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mimi nikwambie tu unayo nafasi ya kuendelea kuchangia ujumbe wetu hapa, lakini pia kuandika comment ambayo unatamani kuweza kuchangia kwa hiki ambacho kimetokea mara baada ya kuonekana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kuwajibishwa siku ya tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi wa 8 huu, ambapo hapo baadhi ya viongozi waliweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Mimi ni Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.